Wakati mwingine kwenye maisha unaweza kupitia changamoto nyingi sana hadi ukajiuliza maswali bila kuwa na majibu ya maswali hayo. Lakini wakati mwingine inawezekana ndugu ndo akawa chanzo cha matatizo ambayo unayapitia. Sisemi kwamba labda ndugu zako ndo chanzo cha shida unazopitia, hapana. Lakini wapo baadhi ambao wanakuwa chanzo cha matatizo ya watu na wakiwa ni ndugu zao pia. Kufuatia kifo cha Carolina Hawa almaarufu kama Carina, watu wengi wamezungumza vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo chake. Ni kifo kilichouma watu wengi sana kwa sababu Carina alikuwa ni maarufu sana kwa uigizaji hapo awali, lakini pia aliwahi kuwa video queen wa kwanza katika zile nyimbo za kwanza kwanza kabisa za Bongo Flava. Yeye ndo wa kwanza kabisa na watu wengi walimfahamu kupitia nyimbo ya msanii Bob Junior. Kwa hivyo wengi wanamfahamu kipindi hicho. Mama yake mzazi ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na mtoto wake huyo, akisema makubwa kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea hadi kufikia mtoto wake kupata umauti ambao umemtokea siku ya juzi, na watu wengi kuanza kutoa pole zao kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wengi walikuwa wanafuatilia maendeleo yake, jinsi ambavyo alikuwa anaendelea, na wengi walikuwa wanamwombea ili aweze kurudi katika hali yake, aweze kutimiza ndoto zake ambazo alikuwa anatamani kuzitimiza hapo awali. Mama yake mzazi anasema kwamba chanzo cha mtoto wake kupata maradhi lakini pia kuteseka kwa muda mrefu zaidi ya miaka 8, amekuwa kitandani akiteseka bila kupata msaada wowote ule kwamba labda anyanyuke apone, hapana. Ijapokuwa Watanzania walijitahidi kumtolea, kumchangia, lakini bado aliendelea kubaki kitandani huku akiendelea kufanyiwa operesheni nyingi sana. Hadi kufikia umauti wake amefanya operesheni nyingi sana, zaidi ya 20 na kuendelea. Kitu ambacho kimeumiza watu wengi ni kwamba ameteseka muda mrefu sana, amepigania sana uhai wake, lakini umauti ukamkuta. Mama yake mzazi anasema kwamba chanzo cha mtoto wake kupata maradhi au kuteseka sana ni upande wa mume wake, yaani shangazi zake na Carina wamekuwa hawapendi kile ambacho Carina anacho. Carina inaonekana alikuwa ni mkombozi wa familia yake, hivyo shangazi zake hawajapenda kuona kwamba Carina anapiga hatua. Anasema kwamba walitamani kumtoa kafara Carina ili wahakikishe kwamba Carina hayupo tena duniani. Walijitahidi sana kufanya hivyo, na anasema kwamba hata baba yake mzazi na Carina anafahamu hilo, na baba yake mzazi na Carina alimwambia mke wake huyo kwamba ndugu zake huko ni wachawi kweli kweli, kitu ambacho kimesababisha mama yake na Carina kusema kwamba chanzo ni mashangazi zake. Walitaka kumtoa kafara muda mrefu kabisa, wakisema kwamba huyu ni wa kwao, lazima wamtoe kafara. Carina alipatiwa matibabu hapa Tanzania kwa kipindi cha muda mrefu, lakini baadaye kutokana na msaada wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanikiwa kwenda India kwa ajili ya kupata matibabu na hatimaye akapata nafuu, na akaongea na ndugu zake kupitia video call akiwa na furaha kabisa, akiwaambia kwamba anajiandaa kwa ajili ya kurudi Tanzania baada ya kupata nafuu. Lakini pia tunafahamu kwamba wanasema utumbo wake ulikatwa kwa asilimia kubwa sana, hivyo bado angeendelea kupata shida, lakini pia bora hivyo kwa sababu tayari alishapata nafuu na vitu kama hizo. Mamake na Carina ametoa machozi ambayo Watanzania wengi wameyaona, akisema kwamba mtoto wake huyo kipindi yuko hai alikuwa anatoa funza tumboni. Anasema ni mara ya kwanza kabisa toka amezaliwa kuona mtu yuko hai lakini anatoa funza wadogo wadogo tumboni, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza kwa kipindi cha muda mrefu. Mateso ambayo mtoto wake ameyapitia akiwa hai kwa kipindi cha zaidi ya miaka 8 sio mateso ya kawaida. Ni kitu ambacho kimeumiza watu wengi, lakini pia watu wengi kuanza kujiuliza maswali, huenda kile ambacho mamake na Carina amezungumza ikawa ukweli kwamba sio jambo la kawaida, Lazima kuna mkono wa mtu ambao umepita hapo. Ni maoni ya mashabiki, lakini mama yake na Carina anasema kwamba chanzo ni mashangazi, walikuwa wanataka kumtoa kafara kipindi kirefu sana, walipambania sana uhai wake. Anasema kwamba mtoto wake aliwahi kuota alitokewa na wanawake kadhaa. Na wanawake hao wakamuuliza swali kwamba utajisikiaje ukipewa taarifa kwamba dada yako amefariki dunia? Huyo mdogo wake akawauliza hao watu kwamba kwani nyie ni akina nani? Hiyo ni story ambayo mama yake na Carina amezungumza kuhusiana na kitu ambacho kimetokea baada ya mtoto wake kuweza kufariki dunia. Ni majonzi makubwa, lakini pia watu wengi wanasubiria kumpumzisha mahala pema Carina ambaye amekuwa akiteseka muda mrefu sana. Kiukweli watu wengi wanamfahamu huko mitandaoni, sio mgeni kwa Watanzania.